Kwenye video hii na share na wewe kwa nini kuwa na vision ni muhimu, na kama bado hauna vision ni jinsi gani unaweza kutafuta vision yako na kusaidia katika maisha na kufikia mafanikio. Coming up right after this. Welcome back to the channel. Mimi ni Zaidi Gomelo. Lengo langu na lengo la channel hii ni kushare na wewe masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa part ya mafanikio yako. So kama ni mgeni hapa, then consider subscribe na bonyeza alama kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya kama hii. Hivi ushakutana na mtu na ukamuuliza, bro, wewe unataka kuwa nani au unataka kupata nini katika maisha? Then kirahisi tu anakujibu sijui, ese mimi nipo tu. Ni moja katika jibu baya sana kwa upande wako wewe ambaye unajibu hivyo. Hii inamaanisha kuwa mtu huyu hana vision, hajui anataka nini katika maisha yake, anaishi tu just like that. Kama haujui unataka nini katika maisha, then hakuna njia ambayo itakupeleka huko. Hii ni kama umewasha gari alafu haujui unakoelekea. This means lazima utapotea tu. Kuwa na vision ni kitu kikubwa sana na ni muhimu sana, and that's why leo na share na wewe kwa nini ni muhimu kuwa na vision, na hadi muda huu kama hauna vision ni jinsi gani unaweza kutafuta vision yako na ikakusaidia katika maisha yako. Kwa nini ni muhimu kuwa na vision? Sababu ya kwanza, your vision drives you. Vision yako inakuendesha. Kwanza, kuwa na vision inayoeleweka, inakuhamasisha, inakupa msukumo wa kuamka kila siku asubuhi na kuacha starehe zako zote. Hapa nazungumzia comfort zone, msukumo wa kuhangaika asubuhi na usiku kufanikisha malengo yako na mipango yako. Kwa nini unafikiri watu wengi wanakata tamaa katika malengo yao? Jibu ni rahisi sana, ni kwa sababu hamasa na hamu ya kufanikisha malengo yao hamna tena. Watu wanakata tamaa kwa sababu wameamua kuwa focus kwenye uoga waliokuwa nao, kwenye kufeli kwao, kwenye magumu wanayoyapitia au walioyapitia kuliko vision zao. Fikiria kuhusu hii. Unafikiri kwa nini Michael Jordan amekuwa mchezaji bora wa kikapu wa muda wote? Kumbuka pia naye alipitia magumu mengi, tuna kufeli kwingi, lakini kwa sababu alikuwa na strong vision, alikuwa na maono makubwa ya kile anachokitaka katika maisha, akachagua kuvumilia na kufanya kazi kwa bidii. Jiulize wewe mwenyewe, je, una vision? Je, umeishika vision yako vizuri? Steve Jobs anasema, if you are working on something exciting that you really care about, you don't have to be pushed. The vision pulls you. Kwa nini kuwa na vision ni muhimu? Sababu ya pili, your vision directs you. Vision yako inakuongoza. Sababu ya pili muhimu unahitaji kuwa na vision ni kwa sababu itakuongoza, itakuonesha njia. Unajua, unapopitia changamoto au magumu mbalimbali katika maisha, bila ya kuwa na vision lazima utakata tamaa. Kwa maana nyingine, vision yako ni mwanga wako unaposafiri katika bahari chafu, unaposafiri katika safari yako ya maisha, then ukiwa na vision lazima utauona mwanga tu katika maisha yako. Utapopotea njia, vision yako itakuonyesha njia ya kupita. Vision ndiyo inaokuvuta na kukuleta kwenye njia sahihi. Watu wengi wanakosa strong vision wanapokutana na makosa, kufeli kwao katika maisha, then wanaamua kukata tamaa na kukubali changamoto, matatizo magumu na kufeli kwao kuwachukue. So sasa ushaelewa kwa nini ni muhimu kuwa na vision kama unataka kufanikiwa katika maisha. Sasa sio wote tuna vision. Kuna mtu ana vision, anaishi tu just like that. Acha tuangalie ni jinsi gani anaweza kutafuta vision yake. Kwanza kabisa, vision yako lazima iwe clear and inspirational that motivates you. Kama vision yako haitokuwa clear and inspirational, then haitokufanya ufanye kazi. Utakosa focus kwenye vitu unavyovihitaji katika maisha. If your vision is not exciting enough, it won't pull you. Haitokuvuta, haitokumotivate you to act on it. Kama unataka kutafuta vision yako ambayo itakuwa clear and inspirational, jibu maswali haya mawili. Swali la kwanza, jiulize, who do you want to be? Unataka kuwa nani? Ndio, unataka kuwa nani na sio nini. The main point hapa ni wewe utakapojua unataka kuwa nani, hii itakuforce wewe kuadapt tabia, characteristics na mindset ya huyo unayetaka kuwa. Utakapojiuliza nini unataka kufanikisha, utataja vitu ambavyo unavitamani kama nyumba nzuri, magari ya kifahari na kadhalika. Ila bila ya kujibadilisha hivyo ulivyo, hauwezi kupata vitu hivyo unavyovitamani. So anza kujiuliza nani na sio nini. Ukipata nani, then fanyia kazi na nini itakuja baadaye. Kila mtu anataka kufanikiwa, kila mtu anataka kazi nzuri, uchumi mzuri wenye mafanikio, asio na wasiwasi kuhusu pesa.
Kuwa na mahusiano mazuri na familia nzuri, ila sio kila mtu yupo radhi kusacrifice na kufanya kila kinachowezekana kufikia huko. Acha tuwe wa kweli, mtu anaweza kupata mafanikio bila kufanya kazi kwa bidii, au anaweza kupungua uzito na kuwa na mwili mzuri bila ya kufanya kazi kwa bidii kwa mazoezi mazuri? Obvious jibu litakuwa ni hapana, hawezi. Kwa hiyo tafuta vision yako kwa kujiuliza wewe mwenyewe, who do you want to be? Unataka kuwa nani? Swali la pili, jiulize, how can you inspire others? Unawezaje kusaidia watu wengine? Unawezaje kuinspire watu wengine kupitia vision yako? Kila mtu anataka kazi zake au mambo yake anayoyafanya yafanye vizuri, na ni kitu ambacho wote tunacho, mimi na wewe. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na mchango ulioufanya katika dunia na kuleta mabadiliko kwenye maisha ya mtu mwingine. Sio dunia tu, kwenye jamii yako ambayo inakuzunguka. Angalia vision yako. Je, ina inspire au inasaidia watu ambao wapo kwenye jamii yako ambayo inakuzunguka? Does your vision inspire your family, your kid, your wife? Does your vision inspire the community that you are in now? Lazima uweze kujiuliza. So vision yako inasaidia watu wengine? So vision yako ina inspire watu wengine? Na ni jinsi gani unaweza kuitumikia dunia na kuleta matokeo chanya katika maisha ya watu au ya mtu mwingine? Utakapoweza kujibu maswali haya mawili, vision yako itakuwa strong, powerful and inspirational. Hata kama utapitia kwenye magumu kiasi gani, utakuwa mvumilivu bila ya kukata tamaa. In fact, vision yako ndo kila kitu kinapoanza. Bila ya vision hauwezi kamwe kuwa na malengo au mipango. Then utaweka malengo na mipango kwa ajili ya nini? So lazima vision yako ianze, then na utaweza kuweka malengo pamoja na mipango. Vision yako ndio foundation ambayo inatengeneza mafanikio yako katika maisha yako. And that's the power of having a vision in your life. Natumai kabisa kupitia maswali haya mawili ambayo utajiuliza, then utaweza kujua what's your vision, nini vision yako, nini kusudio lako, what's your purpose in this world. Joel Becker anasema kwenye quote hii hapa, vision without action is merely a dream. Action without vision just passes time. Vision with action can change the world. So I hope through this, kupitia hii utakuwa na uwezo wa kujua umuhimu wa vision uliokuwa nayo and take action on your vision and work hard for it. Lakini pia kama hauna vision, then I give you two questions. Nimekupa maswali mawili. Ask yourself who you want to be on your vision, and your vision can inspire other people. How can your vision inspire other people?